What's up, what's up? Wanna Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mritu Mamen bana, the house of all exclusive Bongo 24 ni sehemu pekee ambao wanapata kula exclusive ambayo inahusiana na watani wa jadi Simba na Yanga, na kama kawaida yangu niko na mama brother Bambo, mkono wangu wa kulia yanakwenda kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, halafu mkono wangu wa kushoto niko na mama brother Mtanga kutoka kule Mtanga Comedy, wote shabiki kindakindaki wa Da Young Africans. Mzee wangu, sasa hivi kuna matetesi ya usajili na kuna watu washadondosha vyuma na kuna watu wameibiana wachezaji. Tutapita nao hapa tujue nani mwizi, nani kafanikiwa kuchukua, nani kafeli kuweza kuchukua. Mabadha nakuaje?
Inakuwa bila kumwagiliwa bwana.
Inakuwa yenyewe
Na binadamu hata asipooga anakuwa tu.
kabisa.
Ni mpangilio wa nyama kwa nyama, utamu kwa utamu.
Sawa.
Yeah.
Upo vizuri
Niko libomba liko limoto, niko fit heavyweight.
kabisa.
Something together ya.
Brother vipi?
Bwana salama tu.
Mkaa
Tunamshukuru Mungu tuko hai, tunapambana kama kawaida. Na kama unavyosikia huko mikwaju inateremka.
mkwaju.
Hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Ngazi kwa ngazi.
Mkwaju, mkwaju gani? Mkwaju gani?
Mikwaju inashuka Jangwani pale. Pale inashuka kwanza, kinashuka kiwanja.
Ah.
Lazima uwe na sehemu ya mashabiki waingie nyumbani kwako. Kinashuka kiwanja pale.
Yaani kwamba pale ishapita ruhusa mdondoshe mzigo
Everything somewhere is okay. Yeah. Kwa hiyo hakuna problem pale.
muda wowote. Sikia mtaalamu anasema washaruhusiwa kudondosha kasri lao pale.
Sisi sasa hivi tumeanza na mtu ambaye ana nyimbo yake rasmi. Onana, onana, na na na, onana, na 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 na, onana, mama baby, onana, baby, onana, mama huko na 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 na, nokila mzokila yo, every sweet mkongoleko kumoyo mtani mtani atakoma kweli wakau atakoma unana, sio mchezo.
Dondosha chombo samba Onana
Umeona eh? Alafu ndani kwa ndano kuna Santos. Santos kutoka huko ndani kwa ndano.
za ndani ile.
Alafu kuna huyu nani huyu
Sikia kuna ngoma sijui.
ngoma eh. Unaona? Hatutaki mchezo sisi, ni kupanga ile vitu taratibu, kuangalia inakuwaje. Kuna Duchu.
Na Duchu mnamrudisha?
Yaani huyu mtoto kaiva sana sasa hivi, alafu amekuwa yuko ana fitness nzuri, anamzinga mguu wake mpaja una matuto utafikiri mamba.
Namzidi Aziz Ki.
Aziki miguu ya nini mali nusurika kwa matendi. Yale miguu tu ndio maana inakuwa mzito, ndio maana mnakuta na mtu ambaye ameponyoka kutoka kwenye magonjwa ya matende anakuwa na mabaranga ya njano mdomoni. Ndio ilivyokuwa Aziz Ki. Kila saa utafikiri anatafuna uyoga.
Sawa sawa. Tumzungumzie Onana bwana, mchezaji mpya ambaye mmemsajili this time. Nasikia yule jamaa ana uwezo wa kufunga hata akiwa benchi.
Onana kwanza kabla hajazaliwa kutoka tumboni kwa mama yake aliota anafunga penalty.
Bana. Tangu hajazaliwa.
Yaani ndio Mungu akambarikia hivi toka amezaliwa yule, hizi akademia hizi halipita mwezi mmoja tu. Wengine wote walikuwa wanapelekwa notice nyumbani kwao kwenye milima.
Bana.
Anapiga chenga mpaka kivuli. Anampiga chenga mpaka refa. Anawapiga chenga mpaka FIFA. Anapiga chenga mpaka mjumbe wake serikali za mtaa akaanza kumshtaki shtaki. Katua kwetu Simba sasa hivi. Mayele bye bye.
Yaani unamaanisha nini hapo Mayele bye bye?
Huko alikotoka huko ametokea Rwanda. Yeye ndio mwenyewe champion mwenyewe aliongoza kufunga magoli 16 na assist 5. Wa moto, libomba liko moto, mpela mpela, andingwa andingwa, shanda kalala.
Kabisa.
Alafu tuna mtu mmoja pale mwingine, huyu nani huyu? Sipendi kutajataja na mtisha huyu, ashaanza kupumua gesi.
Kabisa. Bana wamedondosha chombo pale Onana forward.
Sawa sawa.
Na wanasema kwamba yule jamaa sasa hivi anaenda kabisa kummaliza Mayele, kwamba Mayele hata furukuta kwenye scoreboard za magoli wala za assist, kwa sababu Onana hata ukiangalia kwenye zile story zake hatari sana.
Hivi ni Onana, mbona huyu anashangilia kwetu sasa? Kanaitwa Onana
Si Onana yule forward wa kwao?
wa kwetu. Sisi tumemchukulia Kibabage. Kibabage anakaa hadi kichochoroni.
Bana.
Na ukitoka na mpira ukikimbia ukitoka na nje anakufukuza kama mwizi. Kwa hiyo sisi tuna Kibabage pale. Huyo Onana itakuwa Onana kweli. Lakini Kibabage ndio tumemchukulia yule Onana akae naye pale.
Waburudike, amuonyeshe Tanzania ikoje, amtembeze tembeze mbuga za wanyama. Kwa hiyo sisi hatuna pressure kwa sababu timu yangu mimi, huyu ana haki ya kuchukua sababu timu lilikuwa bovu.
Ndio.
Sasa timu bovu ile tena unalirudisha tena lile lile, unatafuta kufungwa 10 sasa. Kwa hiyo ana haki ya kuvunja timu yake akajenga upya. Lakini mimi timu yangu naziba mapengo tu. Ndaki Kibabage utakaa na Onana. Pale pana nani Baka yule. Ibrahim. Utakaa na fulani. Huko nyuma huko kushoto huku. Wako wale wengine wale kina Romarisa Joyce.
Yeah.
Ewa. Kwa hiyo mimi naziba mapengo.
Kabisa.
Siendi kununua, ndio maana tukatangaza sisi tumeshamaliza. Wanaonunua wanunue kwa sababu timu ilikuwa bovu.
Sawa sawa.
Ndio maana limekosa kikombe hata cha kahawa.
Sema kuna namba 6 ambayo sasa hivi mnaizungumzia sana, namba 6, namba 6, namba 6, namba 6. Mnamdondosha nani hapo?
Pale namba 6. Pale namba 6 sema Yanga wana mikwara.
Kude.
Maana alivyoandaliwa Kibabage tukakesha. Akia Mungu asubuhi nimesinzia. Kuna lichezaji linakuja. Bonge la mtu. Sijui nini, badala tu ya kusema jamani, tumesajili Kibabage kalaleni.
Yeah.
Tumezungushwa we, kumbe ni mtoto hapa hapa nyumbani. Sio mbaya, ni mzuri.
Yeah.
Sasa hii namba 6 nao naona wameanza kuzunguka nayo. Wanazunguka nayo, wao watangaze tu kajitu fulani tumekaita kacheze Yanga.
Sasa namba 6 inasemekana inawezekana ikawa Mkude au kuna mchezaji Ngoma ambao Simba anasikia ndo sijui kama washamuiba hivi.
Ngoma kwa kweli kametekwa. Wamefanya umafia kama tulivyowafanyia kwa Mbuyu Twite. Mbuyu Twite Adeni Rage mzee wangu alilia. Mchezaji kapandishwa ndege hewani kule kule akafuatwa, ingia ndege hii, achana na yeye, akaingia kadege kingine. Wale wanasubiri ndege hii, katua ndege nyingine Mbuyu Twite. Wakamteka. Kwa hiyo safari hii tulikuwa tunafuatilia Onana kuzuba zuba kwetu, wenzetu wamemchota. Kwa hiyo tuangalie, ndio maana tukachukua Kibabage kwa ajili ya kumdhibiti yule.
Okay. Kabisa.
Sawa sawa.
Bana, thank you zimetembea nyingi sana mzee wangu.
Ndio ni kweli, ni kweli.
Kwenye thank you, thank you zile.
Thanks very much. Thank you, thank you. Nyingi sana. Lakini sehemu zingine zina ukungu.
Kivipi?
Zinakuwa na valve. Zinazuia zuia. Na kwa Mayele wanaogopa tu, anasubiri thank you yao, hataki kumpa.
Aya, ni utakuniambia Mayele anaondoka.
Anasema nipeni maua yangu. Nipeni maua yangu ni ashumu.
Sasa atafunga nani pale?
Picha limeanza ajaende Malawi.
Ah, kwa safari Yanga Malawi.
Anasema mimi na mimi sio tena hapa. Sasa mechi zangu kuanzia huko maji ya bahari.
Si labda makubaliano tu, mimi napumzika wengine waende. Mbona hata kuna wachezaji hawapo?
Ndio maana nakwambia mwanzo umeanza. Ndio tumeanza hivyo. Kwa hiyo anza makelele makelele, sema namba 6 ni namba 6, sio namba ngapi, namba 6. Lakini kuna mapungufu, lazima kutakuwa na gap linaachiliwa. Umeona? Alafu sasa nikwambie ndugu yangu, kwa kweli ndugu zetu, mazingira yanayokwenda, unasema ng'ombe mgema akisifiwa sana tembo ulitia maji. Nyinyi sasa hivi hali ngumu ya ndugu zangu wameshaingiwa sasa hivi. Sababu kwanza kocha yule ameshaondoka, kaondoka kisera, na alivyoondoka nasikia kule kakosa timu. Kwa hiyo kaenda kuchezesha timu ya ukweni.
Nabi yule.
Kaenda kuchezesha kwa upande wa babake mkwe uwani. Nabi kakata hapa hela, kaenda kule kawasakizi wenzao, kawapa mtumba ule pale. Huyo mpya huyo.
Nasikia hawa wana miaka hii ya kuongea tu bila kushangilia chochote, hawanyanyui kwapa.
3 Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuongea wako vizuri mno. Kwenye utendaji sasa unasikia tumenunua kasa wadogo, tumenunua Wokra, tumenunua sijui nani, tumenunua, hamna kitu.
Mambo. Ndio.
Mbona ulinunua yule nani yule anayotangaza?
Timu inamaliza msimu, timu inamaliza makombe ya Afrika, timu inamaliza ngao ya hisani, timu inamaliza FA, hata kombe moja uchukui, hata fainali ya nani Azam unashindwa kufika. Yaani umezoea huku roborobo, sijui nusu mkate huko.
Yaani ikiwa imeanza kujaa huwa tunaiacha ijamike. Tukuchukua vidogo vidogo vinukta nukta, sometimes inakuwa kama kurutu. Unaacha tu pip, hutaki hata mabega.
Chui.
Lakini huyu bwana anakwambia hali inayokwenda huku sasa hivi ni mpera mpera vile vurugano. Umeona? Washaanza kujigamba, mara kujiachia hivi, kujisahau hivi, kufanya vile namna gani.
Mimi sikiliza bwana.
Kule wanaenda kutafuta enka.
Hivi unavyofikiria kocha bora kabisa ambaye kamaliza kila kitu anaweza kukaa kwenye timu?
Lazima atafute changamoto.
Ulimwona Zidane Zinedine wakati huko Real Madrid. Alikusanya makombe yote. Alafu akaomba thank you.
Ferguson. Ferguson.
Ferguson unaitwa saa. Usikurupuke, sema saa.
Sawa, ndio Ferguson. Sasa alikaa hiyo miaka yote.
Na kachukua yote.
Mourinho anakaga miaka hiyo. Nani na Wenger Arsenal.
Kwa hiyo sisi kwetu Nabi, yani hakuna tulichokikosa mwaka huo. Mpaka Afrika tumefika fainali. Timu zikiwa 32 kama ligi.
Ndio.
Kwa hiyo mwakani utaki.
Mwakani tunasajili au wafuatilii?
Nasema mwakani utaki, umemfukuza kocha ambaye alikufikisha pale katika kombe la shangazi.
Yule hajafukuzwa.
Wewe ucheze kombe la shangazi?
Siku zote, siku zote ukiwa umepata changamoto, umefikisha malengo yako uliyojipanga, huwezi kukaa ile sehemu.
Mimi nilitoka kwenye championi, wewe ulivyofika championi ukaseleleka kama nyoka pia.
Sema kuna mchezaji wao alilalamika, huyu mchezaji wao akachezeshi yule alimpiga thank you hapa.
Nani? Nani?
Akalalamika sana yule kijana mchezeshi.
Pale pana wachezaji wawili pale mpaka jengo la Simba liwaangukie.
Nani yeye?
Hawatoki hao. Wewe chunguza tu pale, mmoja yuko mbele kule. Tolu tolu, yani mpaka jengo la Simba liwadondokee.
Boko.
Ah, sijui sijamtaja mtu, usinichonganishe na watu.
Yeye anaweza.
Lakini
Anakaa mbele lakini anacheza mbele.
na kuna mwingine yuko nyuma kule.
Onyango.
Onyango.
Kama sijui watu wengine waita ramani ya Afrika.
Anaitwa ni Onyango.
Onyango.
Kumbe anawajua hawatoki hao.
Na Boko.
Yaani mpaka katoka Mkude wale wamebaki.
Wale mganga wao anaitwa Chikanga. Mganga anaitwa Chikanga kutoka Malawi.
Wale wako vizuri.
Sio mchezo, wile mundu wile mundu uende wewe. Ya wabaki.
Kwa sababu hebu fikiria, mamen. Kuna mtu alikuwa kipenzi cha watu kama Mkude pale.
Hapana.
Mkude katoka. Wale wawili wapo.
Sasa hivi sio Yanga.
Jamaa kwanza yule mzee yule wakataka kumsajili, mzee akataka kuondoka, mzee akarudi kwa babu yake Kaminya, wamemsajili tena.
Katoka wewe unajua ametoka vipi? Usizungumzie kutoka kwa watu wetu.
Ramani ya Afrika ile.
Sasa hivi nafikiri mwaka huu msimu ujao miaka 26 kasikosea au 27.
Mtu akifanya vizuri
Mama! We bwana we. Unaona miaka mingapi?
Mimi na 20 na kitu hapo.
Sawa, 20 na kitu, ina maana wewe yule mzee kakupita miaka miwili au mitatu. Jamani jamani.
hivi Duchu unamjua? Duchu unamjua wewe?
Sio yule kijana mlimpeleka kwa mkopo kweli?
Yule kijana anaitwa Baruti. Ana mitungi ya gesi kifuani 62. Alipotoka Simba mara kwanza ilikuwa na 40, sasa hivi imeongezeka. Kazi mnayo jamani, kazi mnayo.
Yule si anacheza beki yule.
Wewe bwana wewe. Yule kijana hata hadi cross anazimwaga yule.
Anamwaga maji.
Yaani unaweza kusema kina Kapombe vile vile. Kapombe ajaye yule. Yaani ndio tulieni, mziki bado upo, yani mziki bado. Mimi nilikuwa nashangaa sana tunamwacha huyu anakaa kule kwa kina nani kule mpaka leo lini jamani? Mrudisheni Duchu. Basi amefika Kameta yule. Si ndio Duchu Kameta yule? Ai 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 ai. Akikuzibua ule shuti la mgongo, uendi chooni miaka 7.
Sikiliza. Mimi au sisi tuna mpango tuongee na president. Unajua timu yetu timu ya marais.
Mlikuwa naye rais Malawi.
Malawi ndege ya kwenda na kurudi nini, umeona? Nataka tuongee na mama. Tumuulize. Hivi umri wa kustaafu miaka mingapi? Mbona klabu ya Simba ina watu wa kustaafu wameng'ang'ana? Hawavunji sheria wale?
Hapo ile mzee.
Yes, alisema mimi na anabadilika, anasema acha yeye asajili. Sisi tunao wale wale wakake wabovu. Sasa si mzee gani huyu?
Umri wa kustaafu kiserikali unaeleweka.
Ndio.
Na zile klabu ni za serikali, zinasimamiwa na serikali.
Ndio.
Mule kuna wazee, umri wa kustaafu toka mwaka juzi. Mtu kang'ang'ania tu.
Sasa.
Yani mpaka aje kushindwa kutembea bado yupo pale. Kwa hiyo
Sema mpaka sasa hivi ukiangalia kikosi ambacho kimebaki au kwa thank you ambazo tunahisi zitaendelea kwa Simba na Yanga. Msimu unaokuja kuanza Simba akienda Super Cup and of course tunategemea Yanga pia anaweza kwenda Super Cup.
ndio.
Pengine huo msimu unaokuja unaweza kama ukawa moto na Azam mnamsahau ujue. Tuanze huko.
Kwa Azam au kwa kusema katika mazingira yote ya kubaki kuna nini? Changamoto zinakuwepo, tutaona yatakayokuwa.
Mtoto yupo huko.
Ndio tutayaona yatakayokuwa. Sababu kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda, kuna baadhi ya ligi unaweza kukuta wachezaji wao sio walezi, sio wa kasi. Lakini ligi zingine zina sharpness. Kwa hiyo kuna maisha ya Azam, kuna maisha ya Simba, kuna maisha ya Yanga. Kwa hiyo ndio tutapojua nani anakwenda anabaki. Kama wewe mazoea, kama ulivyo kawaida ulivyoona kila siku nani anakwama, basi unajua utaratibu ule shetani yule anakuwa bado yupo.
Na shetani bado yupo kazini.
Anakuwa kazini shetani kama kawaida.
Toto Azam.
Azam ni timu inayosajili vizuri kila mwaka. Imekosa kabahati tu, sijui kwa sababu gani. Lakini hakuna mwaka Azam wamesajili ovyo ovyo. Ukiangalia mijitu kama kina Akaminko, umeona Sospeter Bajana, mijitu kazi ile, umeona iko pale Azam. Lakini sijui wanakwama wapi, sielewi. Huku mbele kuna ule nani yule nani huyu.
Jamaa mechi ya mwisho aliwafunga Simba nusu finali ya
Usiwataje yule kila siku anawabomoa, afu goli zake za ufundi ndi. Dube, Prince. Ni wachezaji hatari wale.
Nataka kuonja.
Umeona? Lakini unakuta Azam wanapokosea hatujui.
Sasa.
Lakini sio kwamba hawasajili kila mwaka. Inamwagwa hela, wanaletwa wachezaji wakali wakali, lakini itaenda itashika nafasi ya tatu. Maana itaenda kwenye championship, itazunguka raundi moja imerudi.
Sahihi.
Wanakuja kumwagika jasho kwenye kombe lao sasa.
Sasa.
Kwa hiyo wanawatabiria hivyo.
Nimesema kila mwaka inasajili vizuri.
Sasa hivi wamesajili vizuri, watafika huko.
Nikakutajia kina Akaminko, mijitu ya kazi ile. Mtu anacheza mpira mpaka anasahau kuchana nywele.
Bwana malizana na mashabiki wa Simba.
Simba vipi mambo? Kama kawaida, hakuna shida, hakuna problem. Naona makali yanakwenda kama kawaida, zipompa lile zipompa lile zimshendende, kwamba watu wataumia sana. Onana ameingia. Kweni attention kwa Onana, muangalie mashuti yake. Huwa anapiga chenga hadi kivuli.
Afu yule kocha wao mpya amalizagi msimu yule.
Alafu kocha wao mpya wa wenzetu watani wetu wana bahati mbaya sana, huwa amalizagi msimu.
Muongo huyo, muongo huyo.
Mbona unaniingilia katika taifa zangu? Taifa zangu, mafuruda yangu siingilie. Kwa hiyo wana Simba tuwe na nguvu kama kawaida, nguvu moja, hakuna problem yoyote. Msimu ujao tunaanza na pointi nyingi nyingi, kama kila mechi tunapiga, hatuachi kitu. Na golikipa wetu ameletwa na kocha
Super Kapuku. Super Kapunyama sana.
Ndio maana yake.
Bana, tunamaliza, lakini yule kocha mpya yule tukiangalia katika ile statistics zake pale inaonekana kama msimu anakata msimu mmoja anaondoka, msimu hii anaondoka.
Ndio. Ndio.
Kama
Unajua Nabi alifukuzwa alikotoka.
Okay.
Alafu kafikisha wapi timu? Alafu sasa hivi wanamgombania.
Okay.
Kwa hiyo mpira ni mwenyewe tu bwana, mimi nina malengo haya.
Sasa.
Sisi tulishapataga kocha akatuitaga mbwa hapa. Tunabweka bwa bwa bwa, umeona? Kwa hiyo sisi hatuna kapresha. Wanapoanzaga kusajili Simba wanapigaga mikelele. Lakini sisi tunawahakikishia wana Yanga wenzangu, mpaka Mama Samia anamaliza madarakani tunachukua kombe mfululizo.
Malizana nao mashabiki wa Young Africans.
Baki tu baki, baki tu baki, baki tu baki mpaka tunamwaga mama thank you masa. Ndio tunaweza pale tukawaachia nao wachukue mara tena tutawaachia Azam.
Labda umwage baba. Ishi. Nasema wana Simba kama
Wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Bana, katika kitu ambacho mimi nimekinotice kupitia hii time ya sajili ya Simba na Yanga, kuna wale jamaa ambao wanatengenezaga zile graphics zile za kutangaza mchezaji wa Simba na Yanga. Sasa hivi wana battle yao kubwa sana. Nimeiangalia ile ambayo tukutana ofisini ya kina Ahmed Ally, ile mpira wa graphics mpaka nafika ofisini noma sana. Ndio ambapo anatambulisha Kibabage sisi kipelekea anatambulisha Aziz Ki. Wale watu wana vima vyao mzee wangu. Vitisho lazima kwanza viendelee.
Leo au watu wa mtumba huo.
Kipindi alichotambulishwa kipindi kile.
Unasahau nini bwana? Utasahau vipi bwana? Wewe utambulisha Kibabage unaleta mkoa tena. Msipende kuvumisha vitu bwana. Vitu vingine undertaker.
Bwana, kwa sababu sisi ni House of All Exclusive Stories, tunaitwa Mr. Mamen. Shout out to you ambao wana subscribe, una like, una comment, una share na kusema oya Bongo 24 ni mali kwetu, sisi tunakwambiaje mpaka wakati mwingine. Ciao. Onana.
Onana.